Yeah, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Of course najua wote mko na afya njema, mko vizuri sana. Leo bwana, tuko na bahati nyingine tena kwenye ofisi zetu hizi hapa. Tumetembelewa na mmoja kati ya nyota kutokea familia ya gospel ama Injili Tanzania. Kuna wakati tulikuwa na Joel Lwaga, lakini right now leo tupo na Paul Clement kwenye ofisi zetu hizi hapa. Karibu sana bro.
Asante sana, nimekaribia.
I say ukupotea lakini.
Kupotea nimepotea, lakini mpaka tumefika.
Umenipigia simu kwamba da I say niko sehemu fulani hivi kuna foleni kweli kweli, yani nikasema sasa mbona shughuli.
Yaani hatari. Yaani pale kuna foleni hatari. Nimeiwaza, nilikuwa naiwaza kwanza, hivi itaisha leo hii.
Maana unajua ratiba ya leo ilikuwa ndio nzuri. Kesho ratiba zinabana.
Okay.
Ijumaa haupo, una safari. Nikasema sasa hapa inabidi afe punda mzigo ufike.
Kwa kweli.
Lazima bro leo afike hapa tupige naye kidogo mastori. Unajua wanafamilia wa SNS pengine kuna mingi au mengi wangependa kusikia kutoka kwako. So nikasema kuna haja ya huyu jamaa kufika hapa kusikiliza mengi bwana.
Kwa kweli.
Karibu sana na hongera kwa kazi nzuri.
Asante na nashukuru sana.
Umekuwa unabariki watu bwana kupitia nyimbo zako.
Bana, unajua ni neema hii.
Yeah, kweli kabisa.
Nasema neema kwa sababu kipaji, yani unajua mpaka watu wawe wanabarikiwa na au wanapenda unachokifanya si jambo dogo.
Neema, lakini pia kipaji. Kweli.
Si jambo dogo. Ujue ukiwa na hivyo ujue kuna kitu cha tofauti kwako, na unajua unatakiwa ukigundue ni kitu cha namna gani na namna ya kukitumia na namna ya kukiishi pia.
Yani kweli. Kweli kabisa.
Yeah.
Wasanii wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, wasanii wa gospel, lakini pia hata wasanii ambao hawaimbi nyimbo za gospel, na katika kazi zao kuna urafiki ambao upo kati ya wasanii na wasanii. Paul Clement, umesoma Azania Sekondari, si ndio?
Kweli? Yep.
Na mmoja kati ya watu ambao ulisoma nao ni star kutokea familia ya Bongo Flava, Ben Pol.
Ben Pol.
Ben Pol alikuwa ni, yani tungependa kujua mmesoma wote, lakini tungependa kujua ushikaji wenu wewe na Beni ulianzaje, yani ikatokea mmekuwa karibu sana, marafiki wakubwa?
Okay, yeye alikuwa nakumbuka wakati alikuwa yuko form 5 kama sikosei, kama sio form 5 yeah.
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa niko form 2.
Okay. Okay.
Unaona, kwa hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa Silas, alikuwa ndo head boy hapo Azania. Akaniambia, dogo una kipaji lakini kuna mtu nataka nikukutanishe naye, anaimba sana, walikuwa wanasoma pamoja na Ben.
Na Beni hapa.
Kwa hiyo jamaa kuna siku akaniita, bwana njoo na naye, nikaenda hostel kwao. Nikakutana na Ben, akaniambia, Silas akasema bwana Ben dogo mwenyewe ndo huyu hapa.
Mwimbaji.
Nani akaanza kuimba pale, nani Ben Pol akaniambia okay, imba kwanza nikusikie. Nikaimba pale, akanisikia, akaimba yeye. Ai, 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 ai.
Utofauti.
Nikasema bro, unawezaje kuimba hivi? Yaani unawezaje kuimba hivi? Ile kitu kiliniwazisha kusema za kweli, nikaenda kulala. Bado nikawa namfikiria, yani anaweza kuimba, anaimbaje vile, mimi siwezi. Nakumbuka ile siku sikulala, yani usingizi sikupata. Nikaamka saa 11 nikatoka nje, nikaenda jaribu kuimba kama yeye siwezi. Najiuliza anaimbaje vile? Nikaanza kumsumbua, bwana naomba nifundishe. Nifundishe. Nilimsumbua sana. Mpaka siku akasema, akanipigia simu mwenyewe akasema, okay dogo njoo. Nikaenda akanifundisha na alinifundisha siku moja tu.
Okay.
Kuanzia hapo nikaanza kufanyia kazi alichonifundisha.
Kwa Beni alikuwa na vimba kwanza mwanzoni.
Nikiwa nikimpigia yuko class.
Okay.
Najua sasa yuko hostel pale, alikuwa na muda wa kusoma nini, kwa hiyo ratiba zao zilikuwa zina bana. Lakini baadaye siku alipata muda akaniambia njoo faster. Siku moja akaniambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Basi toka hapo nikaanza kufanya mwenyewe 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 mwenyewe. Basi mpaka leo
Kwa hiyo tuseme Beni ni mtu ambaye katika mziki wako ana mchango mkubwa sana.
sana. Yani katika, yani kama kuna mtu, unajua kuna watu wale ambao unakutana nao unakuwa na kitu. Kwa mfano mimi na kitu, naona kitu, lakini hicho cho kinafanana, lakini unakutana na mtu ambaye anakifanya kile kitu vizuri zaidi, afu unasema da, yani kinaamsha kile ambacho kiko ndani yako kwamba unaweza kufika mahali fulani pazuri.
Yeah. Yeah.
Ndio ilivyokuwa.
Safi, na tumeona matunda ya Beni. Sasa hivi Paul unafanya vizuri sana, na yeye pia pengine akikuangalia na kuwa anajisikia amani moyoni.
Makubwa sana. Ni kweli.
Safi.
Wewe Angel Benard na Jessica mlikuwa katika kundi gani?
Glorious.
Glorious Celebration. Wote mlikuwa pamoja, lakini wote sasa hivi hamupo, si ndio? Tungependa kujua kati yako na Angel nani alianza kutoka katika kundi?
Alianza kutoka kwanza alianza kutoka Jessica, akafuata Angel, baadaye mimi nilifuata baadaye sana.
Okay, baada ya kutoka Jessica akatoka Angel, hali ya kundi ilikuwaje wakati huo? Ukizingatia kwamba uwezo wa Angel ni mkubwa sana, Jessica pia ni hivyo hivyo, lakini sasa mwisho wa siku hawapo, kundi lilikuwaje kwa kipindi hicho?
Kuna namna unajua sio kama kundi liliyumba, halikuyumba, ila kuna kitu kiliondoka. Na watu wengine ambao walikuwa wanaimba vizuri walikuwepo, lakini kuna kitu kiliondoka. Yaani kuna mtu ana kitu fulani kiliondoka.
Okay.
Na unajua kwanza kuna pengo hapa lipo la mtu fulani.
Yeah. Ndio.
Unapozungumzia umuhimu wa mtu kwenye group, haimaanishi kuimba tu, uwezo wa kuimba. Kuna kitu zaidi ya kuimba. Hicho kitu ndo kinaachaga pengo.
Yeah.
Sio sauti inaacha pengo. Kuna kitu kinaacha pengo, sio sauti. Ila kuna kitu cha huyu, kuna mtu ana kitu cha tofauti. Kile kikiondoka ndo kinaonyesha hapo kuna mtu hayupo. Na huyo mtu akikipoteza hicho kitu, huyo mtu akikipoteza hicho kitu, unajua huyu mtu kuna kitu amekipoteza.
Yeah.
Akuaga hivi.
Yeah.
Ya kwa hiyo utofauti ulikuwepo. Hali ya kundi kiukweli ilienda namna fulani, kwa sababu kuna mtu akiwaona anategemea kumuona Angel Benard afu amuone. Na kuna mtu huwezi amini anawapenda kwa sababu ya mtu fulani pia. Yaani group ndio anawapenda group nzima, lakini anawapenda group kwa sababu ya Angel Benard, kwa sababu ya Jessica, kwa sababu labda ya Paul Clement, kwa sababu ya nani. Kwa hiyo mtu anapoondoka pia kuna namna ule ushabiki wa yule mtu unapungua.
Unapungua.
Lakini kuna watu, tuende mbele turudi nyuma, kuna watu ambao kwenye group, hata kama mpo kwenye team, kuna watu ambao wasipokuwepo kuna namna kuna mtikisiko na kuwepo.
Na. Yeah. Na mwisho wa siku pia Paul akatoka. Aise jamani, nyinyi mmetuulia kundi.
Lakini lipo, najua lipo.
Yeah, nguvu imepungua. Unajua kipindi kile bwana, da ile niguse ilikuwa ni hatari sana. Nyimbo nyingi za kundi zilikuwa zikifanya vizuri.
Ni kweli
Lakini mwisho wa siku tunashukuru Paul uko pazuri, Angel pia yuko pazuri, Jessica yuko pazuri na wengine wote, si ndio?
kabisa.
Sawa. Paul Clement ni miongoni mwa wasanii wa gospel ama injili ambao baadhi ya watu wana complain kuhusu mavazi yenu au hata kunyoa kwako. Hii unaizungumziaje ndugu yangu?
Okay. Unajua kila mtu ana namna yake anavyotazama. Leo nikichukua hata hii mic ambayo natumia hapa, nikikwambia uielezee wewe, utaielezea kwa namna tofauti na mimi nitaielezea kwa namna ya tofauti.
Yeah. Tofauti.
Kila mtu ana namna yake anavyotazama vitu na anavyoelewa vitu. Ni tofauti sana na mtu, yani kuna utofauti mkubwa kati ya mtu na mtu. Kwangu mimi sionagi shida kwamba okay, mimi mbona sioni shida yoyote. Lakini mtu anaona shida, yani ulivyovaa wewe yeye anaona shida. Yani umevaa wewe lakini anaona shida. Unaelewa?
Yeah.
Kuna wakati unaona tu mbona nimekula tu jeans ya kawaida, jeans tu ya kawaida. Yaani mtu haelewi ile kwamba da umevaje jeans. Lakini namna tu, kwa sababu hizi ni nguo tu, na inawezekana tusingejua suti, ningekuwa nimevaa kwa mara ya kwanza mtu pia angesema
Yeah. Umekosea.
nimekosea. Lakini ni vizuri kuelewa kile ambacho unakielewa wewe mwenyewe binafsi.
Yeah.
Yaani unajua kwamba mimi nina amani na hichi ninachokifanya, hivi nilivyo mimi naona niko kawaida.
Okay.
Unaona? Niko kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi hainipi shida, lakini tu kuna wakati inanikera. Kuna wakati unajua inatokea tu kwamba si huyu mtu kazidi.
Yeah.
Yaani afu unakuta ni mtu huyo mmoja au watu wawili kama unajiuliza huyu jamaa shida gani kwanza?
Kama unavaa kama Diamond bwana.
Lakini unajua sio kama pia sio kama navaa vibaya. Kwamba hata mtu akitokea hivi akiniona anasema hamna.
Yeah.
Ni kawaida. Sasa okay, watu wa tunaimba gospel tulichukuliwa kama ni watu ambao wa kwanza, yani watu ambao wako nyuma Sana, yani wako nyuma, yani kuvaa hawajui, video zao mbaya, video zenyewe za maua. Sasa unajaribu kufanya kitu kizuri cha tofauti, lakini mtu bado anaona.
Yeah.
Lakini uzuri mimi sijaacha, pamoja na mtu anaongea hivi, sijaacha kwa sababu najua mwisho wa siku ni njia mojawapo ya kupeleka muziki wetu sehemu nyingine na kuonyesha kitu cha tofauti kwamba kuna hivi, kuna hiki, kuna hiki unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hiki.
Yeah.
Lakini mimi naambiaga watu achaneni na mavazi.
Kweli.
Achaneni na mavazi.
Safi.
Angalia kile tunachokitoa, kwa sababu sivai mimi natoka nyumbani niko vizuri na amani kwamba nilichokivaa nimevaa vizuri. Ni tofauti na mtoto wa kike. Mtoto wa kike akivaa nguo, kuna namna akivaa mtoto wa kike, hata kama anaimba, namna da, nasema.
Yani kweli.
Na kiukweli kuna mavazi ambayo unatakiwa uvae mtu ukiwa sehemu fulani, na mavazi fulani unatakiwa ukivaa, unaweza kuvaa ukiwa sehemu fulani. Unaona? Lakini pia siku hizi kuna fashion pia.
Yeah.
Unaona, unaweza mtu akakudesignia nguo ukavaa vizuri ukapendeza kwenye event yako, ukapiga event vizuri ukatokea vizuri.
Yeah.
Ni moja tu ya ubunifu wa vitu.
Yeah.
Ili pia hata event yako pia isichoshe, isiboe, mtu atamani kukuangalia, lakini sio utokee vibaya. Utokee tu vizuri.
Sawa. Mitazamo negative juu yako inakuumiza kiasi gani?
Okay, mimi ni mtu mrahisi sana kuumia kuna wakati, lakini ni mtu ambaye naweza kuvumilia.
Yeah.
Ni mrahisi lakini naweza kuvumilia.
Ndio. Okay.
Yaani mtu anaweza akasema kitu fulani. Kuna wakati mimi mtu hataki nitumia SMS ngumu, nikianza tu kuisoma, yani nimeanza tu pale, siendelei na delete.
Okay.
Moyo wangu, yani moyo wangu kuna namna, yani moyo wangu yani ni rahisi kuumia.
Ni ngumu kuvumilia. Okay.
Kwa hiyo, sitaki kusoma.
Sawa.
Ni ile nipigie simu aniambie 1 2 3 hapo nitamuelewa.
Okay.
Yako na huwa na avoid sana, kuna vitu na avoid sana. Hata kuna wakati naweza nikasoma hivi Instagram comment nikai, yani nikiona tu hivi na fast na hii, kuna wakati moyo wangu nauzuia sana kwa sababu kuna namna nimepitia maisha fulani hivi ya kuumizana umizana sana home.
Okay. Kwa unaona sitaki vitu vigumu mimi sasa hivi.
Unaona?
Sawa. Wewe Joel Lwaga na Goodluck Gozbert ni washikaji sana, lakini peke yako ndio umeoa mzee. Hawa ndugu zako hawa vipi? Wanakwama wapi? Nini cha kuwashauri wa jamaa? Maana ukimuuliza Joel anakwambia bado sana. Goodluck pia vile vile yani. Ila peke yako umejitia mke.
Unajua kila mtu ana malengo yake na unajua amejipa muda katika vitu vyake kwamba ikifika muda fulani nitafanya hiki, ikifika muda fulani nitafanya hiki. Mimi nisemaga nikifika 2018 nitaoa. Hiyo nishajiwekea, ni moja ya malengo yangu.
Ulipo anasema yeye kwamba hana mpango wa kuoa. Yeye angependa tu kuwa na mwanamke lakini sio kufunga ndoa. Ulipo wa Kenya.
Ndio hiyo sasa mipango, yani malengo. Lakini mimi nilijiwekea mimi unavyo toka 2000, niko 2008. Nisema nikifika 2018 naoa.
Okay.
Huo ni kitu ambacho nilijiwekea. Na vitu vingi nimevipa muda kwamba nikifika muda fulani nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Nikifika muda fulani nitafanya hiki na hiki. Ndio mimi ndo nilivyo, ndo ni mtu wa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho nimekitimiza kwenye malengo yangu.
Hao ndugu zako nawaambia nini hao?
Hawa ndugu zangu.
Bwana Goodluck na Joel. Tumishi unajua.
Sasa Joeli, sasa Joeli, sasa Joeli. Ila Joeli tumpe muda. Joeli tumwacheni kwanza, tumpe muda ndugu yangu yule. Kwa sasa hivi mwacheni tu kwanza. Yaani mwache tu kwanza. Kuna namna tu. Ila ukifika muda ataoa tu.
Au sio? Sawa. Nakumbuka ilikuwa ni Juni mwaka 2014. Sikumbuki ni tamasha gani, lakini nilikuona ukiimba pamoja na Ben Pol nyimbo fulani hivi. Ilikuwaje ile?
Okay, hiyo siku nilikuwa nafanya live recording DVD ya kwanza. Nilikuwa na album nyuma kabla ya hapo, lakini nikaifanyia live recording DVD, yani I mean live.
Na siku nikamwalika Ben Pol aje. Akaja. Wakati tuliimba kipindi cha kwanza tukaenda kupumzika, MC akamwita Ben Pol aje kusalimia.
Sasa leo.
Sasa akaja kusalimia kile akamwambia bwana nataka uimbe leo. Na kuna wimbo alikuwa anaimbaga Ben Pol kitambo. Ndo akauimba ile siku ile pale. Unaona? Kwa hiyo alikuja kwenye event yangu na ilikuwa church pale pale ni church.
Okay.
Yeah, akaja akaimba. Siku ile nilifurahi kumuona, yani yeye kuja siku ile kwangu.
Amepiga pensi nini?
Kwangu mimi ilikuwa baraka sana siku ile, nilifurahi, yani nikaona da.
Yeah, kweli kabisa, unajua ya.
Yani namuona mtu ambaye alini inspire. Kwangu mimi, yani kwangu mimi ilikuwa kitu cha tofauti sana.
Zao, yani wewe ni zao.
Haijalishi anaimba Bongo Flava, ila kwangu mimi ni mtu wa muhimu.
Yeah.
Yani sasa sana baba, kwa mfano babangu, sisemi Ben Pol ndo babangu, hapana, natolea mfano. Ni sana babangu, mimi okay, naimba hivi ninavyoimba. Lakini babangu labda si kweli, labda yeye ni mtumiaji wa pombe nini au anafanya hiki na hiki. Na siku nafanya kitu afu akaja, haijalishi babangu anafanya nini au ni mtu wa namna gani, ila kwa sababu ni mtu wa muhimu kwenye maisha yangu, nathamini hicho kitu
Yeah. Yeah. Yeah, nilishuhudia watu wakishangilia sana pale.
sana.
Beni aliimba na wewe pia ukatoka kumsupport. Ilikuwa ni issue nzuri sana.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mwaka 2017 ilikuwa ni Moshi, ulikwenda kufanya ni tamasha nadhani, ulikwenda kuimba Moshi. Baada ya kumaliza kuimba, vile unashuka tu Beni akapiga simu kwako. Alikupigia simu na akakuomba uende ukaperform kwenye tamasha la Fiesta Moshi, na akasema ukaimbe nyimbo ya Amenifanyia Amani. Ilikuwaje yani, na hatuja kuona kwenye Fiesta? Alikuomba Beni?
Okay. Ni kweli alinicheki ili tukafanya wote hiyo. Lakini issue ilikuwa nilitoka pale, okay, nilitoka nikaenda home. Huko ndiko kwa nakaa ni mbali. Lakini pia mimi sikuwa na shida. Ila kuna namna moyoni da ilikuwa nasuguana. Nasuguana kwa sababu kuna namna, unajua hizi imani zetu. Kuna namna yani ndani nasikia yani unajua kuna namna niende. Afu kitu kinakataa. Afu niko mbali. Sasa niliko ni mbali sana.
Yeah.
Na akaniambia yeye kwa nataka amtume mtu aje pia anichukue ni.
Nakuchukua.
Lakini bado yani nataka kwenda hivi. Nasuguana ndani, yani ndani kuna msuguano mzito yani. Inakuwaje na itakuwaje?
Okay.
Inakuwaje na itakuwaje?
Na itakuwaje?
Lakini najua sisi tunasemaga ndani, nasemaga sisi ambao tumeokoka, tunasema baba akikataa, baba akisema hapana, issue sio mimi, ila baba ndani akisema bwana chill, sio baba wangu mzazi,
Kweli. Kweli. No. Yani nimekuelewa.
Akisema bwana no, usiende, basi itabidi tu chill.
Okay.
Ila ilikuwa ngumu sasa kumwambia bwana bro nashindwa, bro nashindwa.
Yeah, kweli.
Hiyo ndio ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Na yeye mwenyewe alijua kwamba dogo itakuwa kuna namna anaogopa ndani, lakini nikamwambia bro, yani kama tu bro niko mbali sana huku niliko ni parefu sana, lakini tu niko nashinda kumwambia ukweli kwamba bro ni ngumu, nitashindwa bro.
Kwamba hapa. Yeah. Akaelewa. Safi sana. Cha mwisho kumalizia, tuzungumzie ngoma yako ya Usiyeshindwa. Nini kilikusukuma kuandika Usiyeshindwa?
Usishindwa ina miaka mitatu, huu mwaka 2019 na miaka 4 toka nimeiandika.
Yeah, 19. Yeah. Okay.
Na nilikuwa Arusha. Na mara kwanza ilikuwa kama tu melody, haina maneno yoyote. Tutete hiyo tu bas. Kwa hiyo nikaanza kuimba tu kama melody, baadaye nikaweka maneno. Nikakaa baada ya miaka 2 nikaweka kipande kingine hicho cha wewe haulinganishi kama. Bas.
Okay.
Wimbo ukaanzia hapo.
Sawa sawa.
Nikarekodi studio kawaida, lakini sikuutoa. Kwa hiyo Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka jana nilikuwa nafanya hiyo live recording DVD. Ndio nikaifanya kwenye live recording DVD, nikairekodi na humo nikaimba na John Kavishe, nikamshirikisha, ni rafiki yangu, na Kevin John.
Calvin John Okay. Nimeona kuna timu kubwa sana pale wapige drums nini nini. Umeona aisee, safi sana. Video yako ni ya tofauti kidogo. Umeimba sehemu moja kama vile kwenye tamasha tu mwanzo mwisho, imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini umefanya hivi?
Ile nilikuwa ni live. Ile sijarekodi studio.
Aisee. Kwa nini yani umeamua kipindi hichi kufanya kitu kama hiki?
Okay, kwanza kabisa, kwanza kukuza mziki wetu wa gospel Tanzania. Nikaona kwa nini tusifanye kitu twende level nyingine tofauti na hizi nyimbo ambazo tunarekodi, tuna studio, tunaenda kushoot location wapi. Kwa nini tusifanye live tu?
Okay.
Na hiyo siku nilifanya live nyimbo 13.
Du.
Nyimbo 13.
Vizuri.
Na hii ni nyimbo mojawapo kati ya nyimbo 13 ambazo nilifanya siku hiyo kwenye live recording. Na ilifanyika hivyo, kwa hiyo video ilichukuliwa live ile yote unavyoona pale pale. Drum alipiga pale pale vile vile unavyoona. Yaani kila kitu kilikuwa live pale. Kwa hiyo baadaye tulichukua tu audio tukaenda studio, tukaimix, ikamixiwa tu vizuri, ikaunganishwa na picha sasa.
Okay.
Ndio ile unavyoiona.
Mimi nikadhani labda mmefanya studio alafu moja kuperform tu pale unapita juu yani.
Hapana.
I said safi sana, I said safi sana. Na namtaka John Kavishe na Kevin John, nawataka na wahitaji hapa.
Sawa.
Wewe nisalimie huko alipo.
Hamna shida.
Bwana, kama hujaangalia nyimbo mpya ya Paul Clement Usiyeshindwa, tembelea kwenye akaunti yake ya YouTube ukaangalie na ukaone jinsi gani jamaa wako na uwezo na kiukweli wanafanya kazi yao vizuri kuitangaza Injili. Joel bwana alikuja hapa, tukamwambia kabla kuondoka inabidi utuachie upako kwenye ofisi zetu, akatuimbia nyimbo yake ile Mimi ni wa Juu. Sasa amenifanyia amani ni ngoma ambayo ukiimba watu wengi sana ubarikiwa. So kwa kufunga hapa, umeona tunaomba kidogo tuachie upako mtumishi, ili kidogo tubarikiwe.
Sawa. Sawa. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Hey, amenifanyia amani. Hey, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hey, nataka nipite juu hapo lakini nikaona ngoja kidogo nimwache amalizie mwenyewe. Bwana niite Esco, mgeni wangu leo alikuwa ni Paul Clement. Hadi wakati mwingine, baki na sisi. Asante sana.